Basi tukiachana na hayo sasa tugeukie katika ulingo wa siasa ambapo mvutano kuhusiana na uongozi bungeni pamoja na nafasi za kamati muhimu bungeni unatishia kusambaratisha chama cha ODM.
Viongozi haswa vijana katika ODM wanashikilia kwamba uongozi wa ODM unajaribu kuwatenga na kuwanyima nafasi zao walizoahidiwa kupewa na chama baada ya uchaguzi mkuu uliokamilika.
Na sasa wanatishia kuchukua hatua kali dhidi ya ODM iwapo watasalitiwa.
Huyu hapa Vincent Odore akitupa uketo wa taarifa hii.
Nafasi za uongozi katika bunge la taifa na seneti zimezua mgogoro katika chama cha ODM na kuibua madai ya kuwepo na usaliti na mapendeleo kwa baadhi ya wanachama. Inadaiwa kuwa baada ya mwenyekiti wa ODM John Mbadi kukosa kutengewa nafasi ya kiongozi wa wengi bungeni na nafasi hiyo kupewa mbunge wa Ugunja Opiyo Wandayi, kulikuwa na mkutano wa viongozi wa ODM chini ya kinara wao Raila Odinga, ambapo Mbadi alisisitiza kupewa nafasi nyingine bungeni, ambapo pendekezo lilitolewa apewe nafasi ya mwenyekiti wa kamati ya uhasibu PAC, ambayo sasa imezua ugomvi na madai ya usaliti chamani.
I was fronted to be the PAC chairman, Public Accounts Committee chairman, by my fellow members of parliament. Then the party agreed about this position. Then yesterday, I was called and told to leave this position, leave it to Honorable Mbadi. Honestly speaking, we as the youth, what is our place in this party? We are loyal in this party. We are loyal to the party leader. But our loyalty is being punished.
But when it comes to sharing whatever victory we got, then we are sidelined. It really, really leaves a lot to be desired.
ODM sasa inalaumiwa kwa kumpendelea Mbadi hata baada ya kumteua kuwa mbunge maalum, mbali na kuwa yeye ni mwenyekiti wa ODM, huku viongozi kadhaa waliopendekezwa kusimamia baadhi ya kamati chini ya mrengo wa Azimio wakihofia kutemwa nje.
We expected to be in government. The problem we have now is we have something we had expected too much, but now we have very little to share. So in sharing the little, some people must be disenfranchised, some people must be disadvantaged, some people must feel shortchanged. It is the order of the day, and that is how politics is.
Viongozi vijana wakiongozwa na Babu Owino ndani ya ODM wanashikilia kuwa kuna njama ya kuwatenga vijana badala ya kuzawidi uaminifu wao wa muda mrefu chamani.
So does it mean that I have to wait until the time that I become a senior in this country for me to be able to enjoy any party positions? We have actually said categorically no.
If we will not be rewarded as the youth in ODM, then we will reward ourselves.
Yes.
We will reward ourselves. And we owe nobody any apology.
Wiki ijayo kutakuwa na mkutano wa wabunge wa ODM ambapo kiongozi wa chama Raila Odinga atatarajiwa kutuliza malumbano kuhusiana na uongozi bungeni kabla ya vikao vya bunge kuanza. Vincent Odur, NTV, Nairobi.